Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, hao unaowatizama hapo, hao ambao unawaona hapo ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza mitaa hii ya kwa Mtogole. Lengo kubwa la kufanya hiki ambacho unakiona wanakifanya hapa ni kusherehekea ama kufurahi mara baada ya kutambulishwa kwa mchezaji ambaye walikuwa wakimsubiri, pengine walikuwa wakitamani kwa kipindi mrefu. Si mwingine ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Huyu mchezaji ambaye amehudumu kwa kipindi cha muda mrefu kidogo kunako katika klabu ya Simba Sport Club, ambao watani wa jadi na klabu hii kongwe kabisa nchini Tanzania, Young Africans. Mashabiki wa Yanga wakionekana na vipeperushi, wakionekana na mabango ambayo wameyashikilia hapa, kuonekana kufurahia mara baada ya kutambulishwa kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Hii inaleta picha gani kwa mashabiki wa Yanga? Hii inaleta picha gani katika soka la Tanzania? Mashabiki wa Yanga na hawa ambao wamekusanyika hapa ndio wanaelewa kilele cha furaha ambacho wako nacho siku ya leo, wanaelewa maana hiki ambacho wanakifanya. Wanasema ili utamu wa ngoma uicheze, ndivyo ambavyo mashabiki wa Young Africans wanakifanya hapa. Wamejumuika kwa pamoja wakionekana kushangilia na kucheza ngoma ambazo zinapigwa hapa. Kama unaweza kushuhudia hapo mpenzi mtazamaji, mashabiki wa Young Africans kwa idadi kubwa wamejitokeza hapa wakiwa washikilia mabango. Msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe akionekana akiongoza kikosi hiki, akiongoza kundi hili la mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa katika kuanikiza siku ya leo mara baada ya kutambulishwa kwa mchezaji Clatous Chota Chama. Anaonekana jina la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Sikumbuki ni lini Young Africans waliwahi kufanya kile ambacho wanakifanya mara baada ya kutambulishwa kwa mchezaji wao yoyote. Binafsi katika rekodi yangu sikumbuki ni mwaka gani Young Africans wamekifanya hiki ambacho wamekifanya siku ya leo. Pengine huenda ikawa Chama ni mchezaji ambaye alikuwa akimtamani kwa kipindi cha muda mrefu. Huenda ikawa Chama ndiye mchezaji ambaye walikuwa wanahisi akija katika timu hii ya Young Africans kuna kitu ataweza kukiongeza. Hatimaye maneno yalikuwa mengi, tetesi zilikuwa nyingi, kila mtu akisema la kwake. Kuna waliosema kwamba haiwezekani. Hatimaye siku ya leo Young Africans wameweza kumtambulisha Clatous Chota Chama na imeleta taswira halisi ya kwamba hakuna ambacho kinashindikana. Chama JR ni jezi ambayo anaonekana ameishika msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, akionekana anacheza kundi hili la mashabiki wa Young Africans katika kuhamasisha, katika kusherehekea, katika kuonyesha furaha ya kumpokea mchezaji huyu ambaye amekuwa na wakati mzuri katika soka la Tanzania, hasa akihudumu katika klabu ya Simba Sport Club. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anakaribishwa hapa na wananchi, anakaribishwa hapa na wachezaji na mashabiki wa Young Africans wakionekana wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha, mwenye kushika karatasi, mwenye kushika jezi, mwenye kuonyesha chochote kile ambacho kinaashiria kwamba amefurahia ujio wa Clatous Chota Chama. Mpenja TV tupo hapa na tutakuletea kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika hamasa hizi za klabu hii ya Young Africans. Si tu kusherehekea ama kuimba, lakini vinagaiwa vipeperushi kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kubandika, kwa ajili ya kutizama, kwa ajili ya kuhakikisha je, ni kweli mwamba wa Lusaka ametua Young Africans. Ali Kamwe anaendelea kugawa vipeperushi kwa baadhi ya mashabiki ambao anakutana nao njiani katika maeneo haya. Anaendelea kutoa vipeperushi